Singida. Timu ya wataalamu kutoka kikosi cha milipuko cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania jijini Arusha kesho Jumapili wanatarajiwa kuwasili huko mkoani Singida kwa lengo la kuanza shughuli za uchunguzi wa kitu kinachosadikiwa kuwa ni bomu lililolipuka nyumbani kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Iramba. Mkurugenzi huyo Halima Mpita, miaka 47, siku ya Ijumaa hapo jana majira ya saa 1:15 asubuhi alikumbwa na mkasa wa kulipukiwa na kitu kinachodhaniwa kuwa ni bomu la kutengenezwa kienyeji, na hii ni baada ya mtu asiyefahamika kupeleka kitu hicho ofisini kwake kwa kutumia bahasha ya salamu za mwaka mpya. Imeelezwa kuwa bila kujua kilichokuwemo ndani ya boksi hilo, mkurugenzi huyo alibeba bahasha hiyo na kwenda kuhifadhi nyumbani kwake tangu Disemba 30 mwaka jana hadi hapo jana Ijumaa ilipolipuka na kuunguza sehemu ya godoro na nguo zilizokuwa kitandani, huku yeye akinusurika baada ya kuwahi kukimbia. Taarifa zaidi na mwandishi wetu kutoka Singida, Emmanuel Michael.
Ni baada ya mapumziko marefu ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, Kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Tobias Sedoyeka anakutana kwa mara ya kwanza na waandishi wa habari.
Miaka lakini huko jamani.
Kikubwa hapa ni kutoa taarifa rasmi jinsi kadi ya heri ya mwaka mpya ilivyotumika kubeba kinachodhaniwa kuwa bomu la kutengenezwa kienyeji, pamoja na kufikisha ujumbe juu ya tuhuma za kudhulumiana kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Iramba mkoani Singida.
Ndani ya bahasha hiyo kulikuwa na kadi ya kumpongeza ambayo ilikuwa na kijikaratasi chenye ujumbe uliosema: poleni sana, hatuwezi kufanya dili la milioni 90 halafu mkala peke yenu, sisi mkatudhulumu, tutawaacha. Mkurugenzi huyo alipokuta ujumbe huo aliamua kwenda na bahasha hiyo nyumbani kwake bila kujua kuna nini kingine ndani yake. Ilipofika siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 1:15 asubuhi, akiwa anajiandaa kwenda kazini, huku bahasha ameiweka juu ya kitanda chake ili akijiandaa kuondoka nayo, kitu kilichokuwa ndani ya bahasha hiyo kililipuka kwa kishindo.
Ingawa mkurugenzi huyo hakujeruhiwa baada ya kuwahi kukimbia, Kamanda Sedoyeka anasema kikosi cha wataalamu kutoka Jeshi la Wananchi jijini Dar es Salaam wanakuja Singida kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini aina ya mlipuko huo, wahusika wake pamoja na walichokusudia.
Tumejaribu kuwasiliana na mshauri wa mgambo, lakini tunawasiliana na wenzetu wa Arusha kwa sababu mara nyingi wanatoka Arusha ili wanajeshi kuja kuchunguza na kutuambia ni aina gani ya milipuko hiyo. Nafikiri ndio itakuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo nachoshauri ni kwamba sasa hivi tuwe makini kwa mabahasha ambayo tunapewa.
Hata hivyo, amefafanua kuwa baada ya kuwapata watuhumiwa, uchunguzi huo utakwenda mbali zaidi ili kubaini ukweli wa ujumbe ulioandikwa pamoja na kilichosababisha mkurugenzi huyo kukaa na kadi ndani yenye vitisho kwa siku 3 bila kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Lakini baadaye tunaweza tukaona ni kwa nini awe huu ujumbe una maana gani. Je, kuna ukweli wa aina yoyote? Lakini ni swala la kiupelelezi ambayo tutafanya uchunguzi kubaini kama kweli huyo ni mtu aidha anamsingizia au ni kweli, lakini nafikiri uchunguzi utabaini baadaye.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Singida pamoja na wito wao kwa mamlaka husika kuchukua hatua, maoni ya wengi ni kwa viongozi kuwa makini kutokana na uhalifu kuja na mbinu mpya kila mara.
Heri ya Krismasi na mwaka mpya. Unapoenda kufungua mle ndani unakuta tena maandishi pembeni yaliyoandikwa mambo ya hatari. Mimi nafikiri mheshimiwa, ukipata ujumbe wa namna hii ni vyema zaidi kuripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Uhalifu unabadilika kwa kukua, kwa kutumia mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo viongozi na wananchi kwanza wanapaswa kuwa makini.
Vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa, wilaya, kata, wote wahusika na raia wema wasaidie kutupa habari ili watu hao wakamatwe.